Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amepeleka kampeni za kisiasa katika mtaa wa Mukuru Kwa Njenga hapa mjini Nairobi. Mwandishi wetu Stephen Letoo anafuatilia taarifa hiyo. Tusikilize ni yapi yanayojiri kutoka Mukuru.
Naam, kweli ni kwamba tuko katika eneo bunge la Embakasi Kusini, eneo la Mukuru ambako kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na vinara wengine wa Azimio wanatazamiwa kufika hapa wakati wowote kuanzia sasa na kuhutubia wafuasi wao kuhusiana na mustakabali wa kisiasa ambao watauchukua kuanzia leo kusonga mbele. Kinara wa Azimio Raila Odinga alimtangaza Bi Martha Karua kama mgombea mwenza, naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alimteua ama alimtangaza Andrew Sunkuli kama mgombea mwenza wake na kusitisha uhusiano wake na kinara wa Azimio Raila Odinga. Lakini kulingana na jinsi mambo yalivyo kwa sasa ama siku ya leo ni kana kwamba huenda mustakabali huo ukabadilika. Manake Kalonzo Musyoka ambaye ndiye kinara wa Wiper anatazamiwa kufika hapa na akiandamana na kinara wa Azimio Raila Odinga, wakitangaza tena kwamba wamerudiana kisiasa na kuwa watatembea katika safari moja kuelekea katika uchaguzi wa Agosti 9. Bado kuna maswali ambao lazima wafuasi wao wanangoja kuteguliwa, ikiwemo kwamba iwapo Kalonzo atamuunga mkono Raila, je, atatangaza hii leo kwamba hataendelea na azma yake ya kutafuta urais Agosti 9? Na la pili, iwapo atakuwa amekubaliana na kinara wa Azimio Raila Odinga kwamba atachukua kiti cha chief minister ama waziri mkuu katika mustakabali huo, au iwapo kuna mazungumzo mapya ambayo yamefanyika na nafasi nyingine bora zaidi ikawa imeweza kuwekwa kwenye meza ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ndipo akachukua mtindo huo. Lakini yote tisa kumi ni kwamba haya yanajiri siku chache tu kabla ya wawaniaji wa urais kukamilisha kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kule ukumbini wa Bomas. Raila Odinga akitarajiwa kufikisha karatasi zake mbele ya tume hiyo siku ya Jumapili na kisha baadaye kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa Jacaranda katika eneo bunge jirani la Embakasi Mashariki. Kwa hivyo mbivu na mbichi ni wakati viongozi hao watakuwa wamefika hapa na kufanya mkutano wao, lakini tunaelewa kwamba kinara wa na Kenya Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza wa kinara wa Azimio Raila Odinga hataweza kufika hapa, manake tayari yuko kwenye msururu wa kampeni katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo kwa sasa tu ni subra, manake ni maandalizi yanaendelea, na kisha baadaye watakapofika hapa basi tutasikia ni yepi wanayo ya kusema kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwa sasa tu ni wafuasi wanazidi kumiminika kufika hapa uwanjani Vision Grounds eneo la Mukuru, na kuanzia mwendo wa saa 8 basi ndipo tutaweza kuona viongozi wakianza kufika hapa, lakini tayari tumeona wawakilishi wa kinara wa Azimio Raila Odinga na vile vile wawakilishi wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakiwa hapa katika uwanja wa Vision Grounds wakishirikiana tu kwa pamoja kufanya yale ambayo wametaja kama maandalizi kabla ya vinara hao kufika hapa. Pia ilikuwa imetangazwa kwamba kinara wa KANU Gideon Moi ama mwenyekiti wa KANU Gideon Moi ambaye alipata ama alipewa nafasi kugombea kiti cha useneta Baringo siku ya kuamkia hapo jana, pia anatarajiwa kufika hapa kama atakaye kuwa ameandamana na vinara hao. Kwa hivyo kwa sasa Swale, tusubiri tuone ni yepi yatafanyika hapa, ni akina nani watafika na watasema nini. Swale.
Stephen Letoo kutoka uwanja ama eneo la Mukuru Kwa Njenga hapa Nairobi, ambapo tunamtarajia kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aweze kufika kwa mkutano wa hadhara.